Vunia pia kuwa mjasiriamali, kwa sababu ndani ya ujasiriamali unafanya vitu vizuri kama hivi vyenye muonekano mtamu kama huu. Si tu muonekano, na ladha yake ni sawa na muonekano unavyoonekana.
Haya mandazi ya Esther ni mazuri, matamu kwa kweli. Hata mtoto asiokuwa na meno anakula mandazi matamu, mandazi freshi, malahini, mandazi ni mazuri kabisa, yanachambuka. Huyu mama ni wa kipekee, huyu mama ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine. Yuko vizuri, anapambana, yeye ajali biashara, ajali muonekano wake, ajali nini wanawake watamchukuliaje. Kwa kweli ni mama, hususan ni mama mpambanaji, mama mjasiriamali. Hachagui kazi wala hachagui lolote, ajali kuonekana vipi, anachojali ni kutafuta hela. Huyu dada ni mfano wa kuigwa kwa sisi wanawake. Kwanza huyu mama kwenye biashara haangalii lolote wala chochote, inabidi tujifunze kutoka kwake, haijalishi ni biashara gani, kama hivi anavyopika uji wake na chapati au anavyopika mandazi yake, tujifunze kutoka kwake.
Bidhaa zake ni nzuri, hususan andazi ni tamu kuliko hata za viwandani. Pili, uji. Uji wake ni mzuri na ni mtamu kweli. Yeye mwenyewe anachokitumia mle ndani nahisi ana mchanganyiko wa unga mbalimbali za lishe nini na nini. Kiukweli ni mtamu. Huyu mama bweteki, huyu mama ni mtu mwingine tofauti. Unavyomuona yeye kwa kweli ni mchakarikaji. Anapiga kazi kweli. Yaani kila kukicha hivi asubuhi anawaza kufanya mambo mengine. Anaweza kufanya kitu hiki, anaweza kufanya kitu hiki. Yaani ni mtu ambaye ni hatari kweli kwa utafutaji. Na nafikiria kuongea hili kwamba akitafuta hata wanawake wengine wawili, watatu, wanne, akaendelea kuwapa labda kuwapa somo katika biashara, nadhani biashara yake inaweza ikakua na wanawake wale wanaweza wakaiga wakafanya hiyo biashara. Na niongezee kwa kitu kingine, labda niongezee kwa andazi. Andazi zake mimi huyu mama akimpata mwekezaji kutokana na hizi andazi anazotengeneza, anaweza akawa na kiwanda chake safi na akapiga hela.
Kuhusu bidhaa anayotengeneza wifi yangu, maandazi ni mazuri, yana ladha, yanavutia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wafike maeneo ya Nyakanyasi, karibu na kwa Mzee James anakouzia kahawa kwa ajili ya kupata vitafunwa murua kabisa. Na zaidi ya kwamba ni mtengenezaji wa maandazi, pia ana fani nyingi, anatengeneza hata mapambo ya asili. Kwa hiyo kwa wale wahitaji wa mapambo ya asili wanaweza wakafika kwa ajili ya kuonana naye, anawatengenezea design mbalimbali kulingana na hitaji la mteja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni jamani Nyakanyasi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali na vitafunwa murua kabisa vyenye ladha maridhawa. Karibuni sana.
Ni mchakaikaji, anapika uji, mandazi. Kwa kweli ni mpambanaji katika masuala ya biashara. Anaboresha zaidi, yanaridhisha, yanavutia na ni matamu zaidi. Ni mbunifu masuala ya biashara, anajitahidi, anaelimisha kila mwanamke apambane katika utafutaji, apambane katika mihangaiko, asikae akabweteka.
Kuna watu husoma ili waajiriwe, lakini Esther Mgonja alisoma ili kuongeza thamani ya ndoto yake. Licha ya kuwa na elimu ya juu iliyoweza kumpeleka kwenye ofisi kubwa, aliamua kuamini kwamba mafanikio hayapo kwenye cheo bali kwenye uwezo wa kutatua changamoto za jamii. Akaona fursa pale ambapo wengine waliona kazi za kawaida, na kwa ujasiri akajenga jina la Home Delivery, biashara inayohusisha huduma za vyakula na mapambo ya ndani, huku akiamua kuilisha na kuipamba Bukoba kwa mikono yake mwenyewe. Kilichomfikisha hapa si bahati, bali ni maono, nidhamu na uamuzi wa kutoyumbishwa na maneno ya watu. Anaamini Mwenyezi Mungu alimleta duniani kutimiza kusudi lake, si kuishi ndoto za wengine. Kwake, elimu ni nyenzo ya kuboresha kile anachokifanya, si sababu ya kuchagua kazi kwa kuogopa maoni ya jamii. Ndiyo maana leo amekuwa mfano wa mwanamke aliyethibitisha kuwa mafanikio huanza pale unapothubutu kuamini wazo lako. Hii si simulizi ya mfanyabiashara tu, bali ya mwanamke anayebadilisha mtazamo wa kizazi kizima kuhusu ujasiriamali. Ni simulizi ya mtu aliyethubutu kuanza, kusimama imara na kuwa chanzo cha matumaini kwa watoto, mabinti na wanawake wengine wenye ndoto za kufanya makubwa. TNTV imeamua kumleta karibu kwa sababu huenda simulizi hii ikakupa nguvu na hasira ya kuipigania ndoto yako hadi itimie. Mimi ni Mbuke Shilagi.